Niaje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Paula Kajala pamoja na Marioo. Moja kati ya siri ambayo amekuja kutusanua Mange Kimambi ni kuhusiana na wawili hawa, yani Paula Kajala pamoja na Marioo. Ndoa tunayo hatuna? Mange Kimambi anadai ya kwamba ndoa tunayo, ndoa tunayo. Siku za hivi karibuni tutakula ubwabwa wao. Sasa Mange Kimambi ameposti picha muonyesha Marioo akiwa na Kajala Masanja, hapo hapo akiwepo Paula Kajala. Kajala akatusanua akiandika ya kwamba ndoa ya Paula na Marioo imekaribia, ndoa ya Paula na Marioo imekaribia. Habari za chini za chini chini zinadai siku yoyote tutegemee kupewa mialiko ya ndoa ya Marioo pamoja na Paula licha ya tofauti ya dini zao. Siku yoyote tutegemee mialiko ya ndoa ya Paula na Marioo. Ni jambo la kuwapongeza kweli kweli, wamefikia hatua nzuri sana. Hii ni hatua nzuri sana. Nafikiria ndoa hii itakuwa kama ya BILLNASS pamoja na Nandy. Ikumbukwe Paula Kajala na mimba kubwa tu kama ilivyokuwa kwa Nandy. Nandy aliolewa na BILLNASS akiwa ni mjamzito, tena mimba yake ikiwa ni kubwa tu. Baada ya siku chache baada ya ndoa Nandy alijifungua. Lakini na hata Paula Kajala kwa sasa ni mjamzito na mimba yake ni kubwa tu, na ndoa hii imekaribia. Kwa nafikiria Marioo ana time by kabla haijafika Ramadhani awe ameshafunga ndoa na mke wake huyu ambaye ni Paula Kajala, mama Kijacho huyu. Sasa Mange Kimambi ametusanua harusi tunayo, harusi tunayo za chini chini kabisa. Inasemekana siku yoyote wakati wowote tutegemee kadi za mialiko kutoka kwa familia hii ya Omari na familia ya Kajala Masanja. Wapo serious na jambo hili, wapo serious. Marioo yupo serious sana na jambo hili, Paula mwenyewe yupo serious sana na jambo hili. Kwa hiyo wawili hawa watakuwa ni wanandoa wapya baada ya Haji Sunday Manara na Zailisa. Wanaofuata ni Marioo pamoja na Paula Kajala. Watu wengi wamekuja wakapongeza wakidai labda akiolewa atatulia. Huyu hapa akaja akasema kwamba hongera kwenu, najua akiolewa huyu na akapata akibahatika kujifungua salama atatulia na atakuwa wife material. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Marioo utakuwa umefanya jambo la maana sana, uzinifu sio dili. Marioo utakuwa umefanya jambo la maana sana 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 sana, uzinifu sio dili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani vina muda basi? Kwani vina muda basi? Huyu hapa akaja akasema hongera kwenu na waombea Mwenyezi Mungu awafikishe salama siku yenu hiyo. Hapa duniani tuna harusi, tuna sherehe nafikiria ni tatu: kuzaliwa, kuoa au kuolewa na kufa basi. Ambazo ni harusi mbili, sherehe mbili tu ambazo unazisherehekea ni sherehe ya kuzaliwa kwako, kuoa, na ya kuzaliwa mara nyingi tunakuwa bado tupo wadogo, lakini ambao tunaisherehekea kabisa ni moja ambayo ni ya kuolewa. Hapo unakuwa umejitambua, lakini hivi vingine vinakuwa ni marudio. Sasa ukifikia jambo hilo ni jambo la kujipongeza kweli kweli, ni jambo la kuwapongeza wawili hawa. Wawili hawa hivi karibuni watafunga ndoa. Wawili hawa hivi karibuni watafunga ndoa. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.